Adana. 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 Adana.
Yeah?
Yaani nakuita kwamba usikii au ni madharau?
Sikusikia mara ya kwanza ukiniita.
Nilikwambia na mambo kwa TikTok. Mimi nipo ndani nakuita uko hapa. Alafu anaambia unisikii huku uko busy busy na kwa TikTok. Wanaangalia mimi na ka views mimi. Nilikwambia hii simu nitaivunja. Amba TikTok mimi sasa anaanza kuniuma.
Lakini kaka, si nimekwambia sikusikia.
Sawa, shanga nayo mama. Ilikuwa kuna kitu nitakwambia leo, kuna mgeni atakuja hapa nyumbani. Sasa kwani kama utaweza uandalie chakula kizuri sana.
Mgeni yupi?
Wewe jua ni mgeni.
Mgeni nani? Sio asiojulikana.
Mpenzi wangu.
Mpenzi wako?
Washangaa nini? Mbona sikuelewi?
Ah, lazima ashangae sababu sijamuona mimi mpenzi yo.
Kwani mimi nina wapenzi wangapi?
Sijui wajua yeye.
Ah, ndio nishakwambia. Mgeni yuaja na anataka kukupikia.
Akaja apike mwenyewe, mimi nachoka.
Wewe ni wazimu. Yaani mtu afunge safari atoka huko alikotoka, wewe hapo umekaa angalia TikTok, lakini yeye ndo aje akupikie wewe, si ndio?
Shughuli zake atajua mwenyewe.
Sikiza. Nimekwambia nataka upike.
Sipiki.
Adamu. Humu ndani wewe ndo sio umeanza kumea pembe, sio?
Hapana.
Nani ndo ya provide hapa ndani?
Wewe.
Sasa kama kila kitu kipo ndani, kwa nini usipike?
Mimi ninachoka kaka.
Nakwambiaje? Nataka unipikie kile chakula ulichopika wakati mgeni wako akija hapa ndani.
Ah.
Kile ulivyokiunda nataka ukiunde hivyo hivyo. Mgeni wangu pia akija nisikie raha. Tafadhali. Tusipishane.
Ataja apike mwenyewe kaka.
Adana, tutakosana. Tafadhali. TikTok najua ndo akileta mambo yote. Adana, nenda ndani ukapike. Yaani mimi nakwambia nenda ndani ukapike, leta simu uko TikTok tu hapa. Hii simu sitokurudisha tena kama ndo mambo yako. Pika huko chakula. Mtoto mjinga mjinga kweli. Hizi TikTok za aibu wasichana. Mtu afanye kazi zote kwenye nyumba. Nani huyo?
Wow, baby, I miss you.
Yeah. Nakumisikia mimi jamani.
Wajua mimi mwenzako nimechoka na nasikia njaa kweli.
Ah, usijali baby, mimi nilijua lazima utasikia njaa sana, nakuandalia chakula kizuri. Maji ya moto, ukija najua nitakumassage massage. Sielewa baby na
Oh, wow.
yaani usijali sio. Baby.
Oh, amenipangia nini? Mimi nalala wapi?
Wewe ni nani?
Kwani wewe ni nani hapo niuliza mimi ni nani?
Aki baby, sorry, huyu ni mdogo wangu, natoka naye kijijini.
Baby. Si mimi nilikuwa najua leo siku mimi na leo. Mbona sielewi? Ama niletea mzaa?
Baby pole, huyu ni ndugu wangu Axel.
Axel ndo fala gani?
Na wewe ndio fala gani?
Aki baby, sorry.
Babe. Mimi nilijua hii siku ni Amina wewe. Sasa ukiniambia mambo ya kumleta ndugu yako hapa, ndo anaonyesha nini? Babe aleta msaa.
Ah, usi mzaa, niko serious. Na nitalala hapa hapa.
Babe, sorry.
Check.
Nenda kule ndani. Nenda kule.
Ah, shemegi, usijali, nitakuwa kijana mzuri, sitafanya kosa lolote.
Hebu rudi hapa. Yaani umekuja kwa watu alafu ushaanza kuonyesha hizo tabia zako, mwangalie. Ondoka.
Tena na mzee. Nenda ndani.
Ya hii. Ya hii. Ya hii.
Wewe. Wewe nani wewe?
Mbona shikashika vitu?
Ankalu na nini ankalu?
Wewe mwenyewe mchafu, alafu ashikashika vitu wewe.
Tena ni chafu wewe kwenda sasa.
Nani mimi kwenda?
Wewe kwenda nani mchafu?
Mkwenu hapa. Mkwenu. Mwangalie.
Sasa ndo kama mkono ndo nifanye nini?
Ndio wache kushikashika vitu hapa sio kwenu hebu.
Mimi sijui kutoka wapi.
Basi niache kama unataka na vitu vyako.
Basi toka ndo mkwache. Mimi sijui kutoka wapi sasa, sijui nani akufungulia mlango wewe.
Toka. Alafu aketi kwenye kochi letu alafu wewe mwenyewe mwanangu.
Kwani ni nani?
Mimi wataka kujua mimi nani ndio nikupatie faida gani?
Wewe niletee zako hapo.
Mwanzo nani akufungulia mlango?
Nifanyie hewa. Nyo nyo nitoke nyende zangu. Huwa kunipangia mimi.
Mwambie nakupangia tena sababu hapa sio kwenu. Toka uende zako kwenu.
Sitoki.
Utatoka.
Ah, sawa mlamu.
Huyu nani?
Huyu ni mgeni wetu.
Mgeni?
Eh, mgeni wetu.
Mgeni wetu wataka kusikia nini?
Wewe ndio mafike.
Eh. La Yesu, shiki.
Aksi.
Kasirika kasirika nini eh?
Za dunia hivi.
Oh, wezi raha, ngoja mwanzo nichukue mdoli. Achezee.
Haya.
Karibuni chakula hichi. Wale tulishe. Babe, hebu fungua mlo wetu kwanza. Sikiaje?
Bibi ndio pika.
Sijapika mimi. Aksi.
Oh, mlamu.
Karibu tule, mbona sikuoni kitabaru?
Ni ile ndio nifu.
Ufe kivipi lakini sikuelewi.
Kaka, achana na huyu mbwa kama hataki kula.
Nani mbwa? Mwanzo wewe nilikuwa nikikuangalia sana. Najaribu kukuhepa lakini wajileta. Mimi nitakuzibua ujue. Heri unyamaze.
Yaani mimi mpikishi chakula na jitihada zangu zote alafu ukatae kula. Wewe ni nani?
Eti mpikishi chakula. Wewe ongea kama ndo mtu wa kwanza kupika kwenye dunia.
Wow.
Nini mbaya? Wewe mnagombana wakati wa kula?
Ameweka sumu huyo.
Uliniona?
Adzi, una uhakika unachokiongea?
Babe,
Na hakika.
Ulimwona akiweka hiyo sumu?
tulia babe.
Sio
Aksi, hujatuambia kwa nini mbona hutaki kula. Tupe sababu.
Si ndo nishaambia huu mjomba aliweka sumu hapo ndani na mtu yote mwenye atakula yuenda ahera sumu.
Yaani mimi kose kazi nikuwe wewe. Kisa sababu ya chakula eti nikuwekee sumu, siwezi.
Hebu niulize, kwani nyinyi mlikuwa mwafahamiana?
Ama kabla ya hapo nilikuwa yaani maana
Nani?
Mnakaa kama mwafahamiana.
Ah, simjui kabisa.
Wallahi wa billahi wa taala. Mimi nijuane na mbwa.
Wewe takataka wewe.
Adabu, mambo gani hivyo mwatuonyesha?
Nijuane na huu.
Huyu kaka ana adabu.
Sasa hivi naona umeanza mapema mpaka uheshimu wakubwa zako, si ndio?
Sio wenyewe kaka.
Mwambie wewe mlamu, mwambie.
Huyu ndo ana adabu. Unatanitaje mimi huyu?
Pita kwenda jikoni. Nenda jikoni.
Kaka, nenda jikoni.
Itabidi nikurudishe kijijini kwa hizi tabia zako, maana umezidi.
Tabia zipi? Sasa mimi nisiwaambie kumekuwa nini hapa ndani ndio kila mtu afe.
Sumu ulimuona kiweka sumu?
Kuweka sumu si tatizo. Si lazima niwe hapo jikoni nimuone akiweka sumu. Kwani mtu hawezi weka sumu kama nyama?
Au unaona unanidhalilisha mimi dada yako? Umeona unanivunjia heshima? Mambo gani unaonyesha eh? Tabia za kijijini umezileta huku mjini eh? Mambo gani haya?
Babe. Pate mlo, achana nayo. Endelea.
Nakwambia ondoka, mfate mwenzako jikoni.
Wanipeleka huko huko.
Sasa ulikuwa utakopelekwa chooni.
Ah, je, nikisikia nimeua.
Uwa tutazika. Aki baby, sorry.
Lakini babe, mimi sielewi kabisa watu wawili kwa nini. Akitoka huyu dadangu ankuja kakako. Vipi kuhusu watu?
Pia mimi sielewi, naona kuna kitu katikati yao. Baby, tuachane na hayo. Mimi si hayo yalionifanya mimi yakanileta hapa.
Mimi hata makula ishanitoka pia. Sasa nikajipumzishe chumbani sababu hizi kero pia sijazipenda. Sababu wewe kama utaendelea kula kula. Mimi heri niondoke.
Natumai kila mtu atulie au si? Sasa mlamu na dada, mimi bana njaa itaniua. Sasa mimi nakuja kuchukua chakula na nende zangu nyumbani, sije nikafanya.
Kumbe ulikuwa utarudi na si chakula kinchwa sumu utakufa.
Sitakufa. Yaani nife na sumu lakini sina njaa. Kwa hiyo mwaniruhusu ama?
Nenda.
Asante. Dadangu na mlamu, asanteni sana.
Aya, ondoka. Wait. Sorry.
So nasema uko sorry babe, si ndio? You have to show me how sorry you are in bed now, okay?
Oh, baby boy.
Yeah.
Tunaenda kuonyesha.
Ulikuwa unataka kufanya nini?
Kuchukua simu.
Hii nyumba ni yenu?
Aya, mlamu wangu.
Mwanzo umbo. Jana sikuona kukula sana, mbona hujafa?
Ah. Yuko siku zote hizo wanaombea mimi nife, si ndio? Au na hata Ah.
Mimi sina haya. Wewe ndio una kazi kula tu.
Mwanzo Washinda kuongea sana phone isifie.
Na kwa yenyewe. Usifie nini wala kusifiwa wewe kwanza?
Kwa hiyo utakujifanya wewe hujui chenye kakako yafanya na dadangu.
Nini?
Jifanya hujui.
Sijui mimi, unajua wewe ambao waona.
Angojea sasa nimchukue dadangu niondoke naye uone kama kakako atakufa na njaa.
Sasa si yeye nitakuwa mimi.
Ushindwe kuongea songea sana, bala unisifie.
Nikusifie?
Si ndio lale na mimi yani.
Mimi lale naye.
Ah.
Sifai, haunifai.
Ah, mwanzo sisi wambwa kama yeye utanipeleka wapi? Muone.
Unanuka mdomo sana.
Ati nanuka mdomo. Mwanzo hata ukija kijijini kwetu warembo wote wanakupita. Acha nitoke nje nikatafute watu.
Ondoka, enda zako.
Hauwezi lolote.
Wewe enda zako.
Ah, kwenda.
Baby, dress iko sawa.
Smart sana. Wow. Nice. Bali pia.
Sasa kubadilika.
Kuangalia simu tu sana kwa sababu. Nguo ziko hapo dirishani. Kutafutania.
It's baba.
Habari ya asubuhi kaka.
Ah, dam. Nzuri tu. Vipi? Yaani kwa?
Yaani kaka kuuliza hilo swali.
Ah, Blamu wa Krefisa niko hapa.
Sasa kama ndo kwako huwezi salimia.
Habari zenu? Ah, za asubuhi.
Sawa, habari zetu sasa tujambo hatuna neno. Vipi?
Naona mpendeza.
Mimi na mpenzi wangu leo hapa kwa tunaenda date kiasi. Kwa hivyo tutaachia nyumba niangalie.
Oh, mnaachia nyumba. Ah, kwenye swala la nyumba bana tusiwaze.
Tutaachia nyumba.
Mimi niachie
Mwenzako akipika umsaidie.
kupika. Sina kupika mambo ya kike. Kumbe afaa apike. Sisi nisaidia huku kupika. Yes, mimi nikusaidia nini kupika?
Kana wao watarajia uwala tu. Si lazima mtu usaidie mwenzako kupika, lakini mimi sichoki.
Sawa bana, sisi twenda zetu.
Sawa.
Na nyumba kila kitu kwa mikononi mwenu.
Hilo niachie mimi, mimi ndo mwanaume.
Na ndio maana nakwambia.
Hiyo ni nyumba yako.
Situlia bana instruction.
Ndio nimesema hivi. Auzi, Adamu. Nataka kusikia migombano tukirudi. Sawa. Kila kitu tumeachia mimi na mpenzi wangu leo kama mnavyoona tushapendeza.
Bora apike huyo.
Ah, mimi kaka kaka kusaidia kupika.
Ah, sasa hayo ni yenu. Mimi nishasema. Hayo ni yenu. Mimi mwenye nyumba tu mniangalilie
Sawa bwana Blamu.
Na Axel, ukiendelea na utundu wako utakurudisha kijijini.
tukirudi.
Sasa wewe hilo jina, yaani watumia jina kijijini kunitishia mimi wakati pia wewe nyumbani tutoka sote kijijini.
Jifanye tu hauna adabu.
Sawa bana, babes. Twenzetu.
Sawa bwana Blamu, kaenjoy bwana. Yeah. Wamuona dadangu akitembea vitu weka hapo.
Chezi zangu nikapike.
Na ndo kapiki, lakini sije kukusaidia.
Mimi nakwambia nahitaji msaada.
Muone. Hakuna lolote. Hata hivyo si viitwaje, si makalio au vishenyento hivi. Vidogo kama visikozi vya mmeo. Yaani mtu afosi kutembea yani. Hakuna lolote. Hata si makalio hivyo vishenyento ba. Vidogo vyenyewe kama visikozi vya mmeo. Ah, vingine bana alafu ndo macho nao nyumba. Da.